Shangilia Bwana, shangilia Bwana kwa ibada ya mchana wa leo. Tunashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaribisha wote ambao wanatutazama kwa lunch hour meeting siku ya leo. Tunashukuru Bwana. Kwa majina yangu ni Reverend Solomon Kinyanjui. Tunahubiri hapa Moi's Bridge, madhabahu ya Mount Zion House of Prayer for All Nations. Tunashukuru sana. Mungu amani awabariki na tunaamini ya kwamba Mungu atakutembelea. Yeremia 1 mstari wa 5, Yeremia 1 mstari wa 5. Nataka kuongea kuhusu mwito ama calling kwa Kiingereza. Ninapozungumza mambo haya asubuhi ya leo, Bwana amenitokea kwa njia kubwa kwa sababu ya huduma za watu binafsi. Bwana asifiwe sana. Na katika hali hiyo nikiomba usiku, Bwana akawa akizungumza nami kwa maono mawili. Ya kwanza nikaoneshwa ya kwamba kulikuwa na mhubiri mmoja mkubwa na alikuwa na washirika wengi, na ndani ya kanisa kulikuwa na watendakazi wengi sana. Na hawa watendakazi kila mmoja akawa imefika wakati wanafanya tu vile wanataka wenyewe. Nikasikia wakiongea kwa hiyo vision ya kwamba mimi nimeenda kufungua kanisa, mimi natoka kwa huduma na sitaki hata pastor wangu aongee chenye naongea, mimi sijali, ninaenda. Ya pili nikaoneshwa tena the same same watu wakiwa wameenda huduma, lakini mahali walikuwa wanapita walikuwa kwa giza sana, kulikuwa na giza. Na mahali walikuwa wanavuka, nikauliza wengine, kwa nini hamwashi mataa mahali hapa? Wengine niliona hata wameshikwa nguo na hizi vitu zinakaa kama mwiba, inashika nguo inavuruta mtu, lakini walikuwa wakijilazimisha kwenda katika huduma. Lakini niliona huyo mhubiri akashtuka alipogundua, akawa akiwaambia jinsi mnafanya huduma ama kwa mwito wenyu mtaharibu, sio jinsi Mungu angetaka ufanye huduma yako. Maandiko inasema hivi katika Yeremia 1 mstari wa 5. Maandiko inasema ama verse 4 inasema, neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo nilisema, ah Bwana, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi hapo nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema hivi, mwito ni Mungu huitana. Lakini siku ya leo kuna watu wamejilazimisha kuingia katika mwito. Kuna watu makundi mawili ama matatu yanayofanya kazi ama ambaye ameingia kwa mwito, aidha wameitwa na Mungu, ama namba 2 walijiita wenyewe, ama namba 3 walitumwa na watu. Mtu yote ameitwa na Mungu na ako na mwito wa Mungu wa ukweli. Namba 1 ni Mungu huweka maagizo kwa kinywa chake. Ni Mungu huzungumza na yeye. Ni Mungu hupeana assignment ya kile ambacho anaenda kufanya. Kama kuna kitu Mungu alinisaidia nilipoanza huduma, Mungu alinikataza sana mambo ya miigizo. Aliniambia hata kama nimekuita, nimekupatia specific assignment ya kile ambacho unaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna watu wengi pengine walijiita. Wengine waliona ya kwamba kuhubiri ni watu walikosa kazi na wakaamua akasema acha tufanye kazi ya kuhubiri tupewe sadaka. Kuna mtu mmoja nilikutana na yeye na hata waleo hakutokea kwa huduma. Na in fact hakutokea kwa huduma. Nilisikia akisema kazi ambayo imebakia ni kazi ya kuhubiri tu. Wacha tuhubiri tupewe sadaka. Na alipofanya hii huduma in fact aliteseka na hata hakutokea na aliachana na hiyo kazi. Mungu anapokuita number 1, kuna specific assignment Mungu hupeana. Sio mwito zote ambazo zinafanana, na sio mwito yote utafanya jinsi unataka wewe binafsi. Mfano mzuri ya mtu aliitwa na Mungu mahali hapa ni Yeremia, mahali tumesoma mahali pale. Maandiko inasema ya kwamba ni neno la Mungu binafsi lilimtokea, alisikia sauti ya Mungu. Kuna watu wanaweza jua wameitwa kwa kusikia sauti ya Mungu. Mungu huzungumza mpaka siku ya leo. Mungu anaweza kukuzungumzia kwa sauti. Kuna siku moja nilikuwa kwa prayer center nikiomba na nikasikia nikiitwa jina yangu Solomon, na niliitwa kwa sauti kubwa sana, na sauti nilipoisikia nikaishtuka, nikainuka. Wale tulikuwa tumelala na wao nikaanza kuangalia nikitafuta ni nani ananiita. Nilipotazama hapo wamelala hata wajisikii. Tena sauti karudi mara ya pili kaniambia, Solomon, mimi ninakuita, toka mahali hapa, nenda mahali fulani, nataka kuzungumza na wewe. Nilitoka mahali hapo kwa hiyo prayer center, sio ndoto. In fact nilisikia sauti kama nimelala, then nikaamuka physically, nikasikia hiyo sauti na moyo wangu ulikuwa ukipiga sana. Nikatoka hapo nikaenda mahali kulikuwa na mawe, nikakaa hapo. Nilisikia sauti ambayo sijawahi sikia mpaka siku ya leo. Ndio mara ya kwanza nilizungumziwa. Ndio Mungu akanizungumzia akaniambia nimekuita.
Nilikuwa ninaomba, ninasikia sauti inaninenea kwa masikio. Naambia wewe Solomon, nimekuita na kazi ambayo nataka kukupatia ndio hii. Alafu nikiwa nimekaa pale, kulitokea upepo, upepo ikawa kama hewa, ikaja ikaniingia kwa mdomo ndani, nikasikia nimeivuruta ndani, alafu nikasikia nimepata nguvu ambazo sio za kawaida. Nikanena kwa ndimi, nikazungumza, nikapewa maufunuo ambayo mpaka siku ya leo yamenisaidia kwa huduma. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, kuna watu hutumiwa watu. Mungu anatuma nabii wake, anaenda sema, nimekuita wewe mama, nimekuita wewe mzee, nimekuita wewe. Kuna watu wengi kwa Biblia walitumiwa manabii. Maandiko inasema kulikuwa na nabii anaitwa Samueli, alitumwa kwa maisha ya watu binafsi. Bwana asifiwe sana. Mungu alimtuma kwa Sauli, akamwagia Sauli mafuta, akamwambia Mungu amekuita. Mungu alimtuma kwa Daudi, akamwambia Daudi, umepata kibali mbele za Bwana, Mungu amekuita. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kulikuwa na manabii wanaomba, wakasema ya kwamba mtutengee Paulo sijui pamoja na nani, kwa sababu ya huduma ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yao. Mungu anatuma watu wanaitwa, wanaenda wanazungumziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na apart from that, kuna watu hutokewa kwa maono na kuna watu hutokewa kwa njia hizo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia watu ambaye Mungu aliita, wengine walikuwa ni wasomi. Kuna mtu anaitwa Paulo, maandiko inasema alikuwa na masomo mengi sana na maufunuo mengi sana. Ni Mungu alimuita. Na kuna wengine waliitwa hata hawakusoma. Mfano mzuri ya mtu aliitwa hakusoma ni Petro. Maandiko inasema alikuwa tu ni mtu, kazi yake na ujuzi yake ni kwa bahari. Kazi yake ilikuwa tu ni kutoa samaki kwa maji na kuuzia watu. Kuna akina Mika, maandiko imewataja, walikuwa ni wachungaji wa ng'ombe. Lakini katika hizi mwito kuna jinsi ambaye Mungu alikutana na watu binafsi. Ukiangalia kama Musa alivyoitwa, Musa ni kichaka kiliungua. Alipoona moto imewaka, akawa attracted, akasonga mahali pale. Bwana asifiwe sana. Akasikia sauti ikitokea pale ikimzungumzia. Kuna mtu kama Paulo, mwito yake haikuwa ni nabii alitumwa. In fact yeye alikuwa kwa dunia katikati ndani. Maandiko inasema alikuwa ameenda kuua watu, jinsi alikuwa akiua watu tu. Alikuwa anafanya assignment ya kupiga Wakristo. Akiwa pale barabarani anatembea, maandiko inasema ya kwamba mwangaza ulitokea mkubwa sana. Akasikia sauti ikimwambia, Paulo, kwa nini waniudhi? Kufumba na kufumbua, alikuwa ameangushwa chini, macho yake amewekwa, amepofushwa macho, hakuona. Ndiye akatumiwa nabii mmoja ambaye anaitwa Anania, akaenda akamchukua, akamsaidia, akatokea mahali pale akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine ambao waliitwa ni watu tofauti, Mungu alitumia njia tofauti tofauti. Musa ni kichaka kiliwaka. Bwana asifiwe sana. Wengine ni kuongeleshwa, waliongeleshwa, na wengine ni Yesu binafsi aliwateua. Maandiko inasema katika neno la Bwana inasema hivi ya kwamba na Yesu katika Ephesians, na Yesu alifanya wengine kuwa manabii, wengine aliwafanya kuwa mitume, na wengine aliwafanya kuwa wainjilisti, wengine akawafanya wachungaji, wengine walimu wa neno, kwa makusudi ya kazi ya Bwana ikamilike. Ni Yesu aliwafanya binafsi. Ndio hapa Mungu akaambia Yeremia, mimi nimekutenga kama nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo kila mtu anataka kuwa nabii. Wamejiita kwa barabara, hata sijui walizungumziwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Number one, Mungu anapokuita number one, unaposikia kuna calling ndani yako, Mungu huanza immediate preparation. Anaanza kukutengeneza kwa sababu kuna levels kadhaa lazima Mungu akupitishie. Level ya kwanza, wakati Mungu anakuita, anapokuita umesikia mwito ndio hii. Number one, preparations inakuja immediately. Preparation ni kusema ni maandalizi ya kile Mungu ameweka ndani yako. Na maandalizi yanaweza chukua muda mrefu ama muda mfupi kulingana na mwito ambaye Mungu amekuitia. Sasa kama umeitiwa na mwito wa kiunabii ama kimitume na kiunabii, gharama yake ni kubwa. Kama umeitwa na mwito wa uinjilisti, ina sehemu ya gharama yake. Uchungaji, hizi huduma zote zina depend ni nini unaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, mahali pale maandalizi inakuja, kuna kitu kinaitwa wilderness. Ndio Mungu anakuingiza kwa jangwa. Jangwa ni zile vita unapitia. Wengine walipookoka pesa ziliisha kwa mifuko. Wengine walipookoka vita zilianza kwa familia. Wengine walipookoka kama wakasikia mwito wao wameitwa, mambo tu ilianza kutendeka tendeka tu. Wengine wakatengwa. Kuna separation inakuja. Kuna watu Mungu hawezi kuruhusu ukae na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna kikundi ama Mungu anakuingiza katika njia nyingine ya battles. Bwana asifiwe sana. Unajipata sasa vita baada ya vita tu, na iko na kazi yake. Na mwisho kuna ile tunaita fulfillment stage. Fulfillment stage ni mahali Mungu sasa alikuwa anakuonesha tu vitu. Ukiombea watu wanapona, unaletewa pesa na watu, unaenda mikutano, unaenda crusades, unaenda wapi, unafanya missions after missions, vitu kama hizo Mungu anaanza kuitimiza sasa baada ya kupitia vitu hizo zote. Mimi binafsi nimepitia. Nilipoitwa na Mungu, Mungu alisababisha hali ngumu nikapitia. Nakumbuka nilikuwa Eldoret na ninafanya kazi mahali pale.
Alafu nyumba yangu ikavunjwa, nikaibiwa redio. Nikaambia Mungu, ukinisaidia nipate hii redio Mungu, nitakupenda na nitakushukuru. Na kusema kweli Mungu alinisaidia nikapata redio yangu. Na hiyo jioni baada ya kupata redio, nikapiga magoti chini nikaomba, nikaambia Mungu asante, nimepata redio yangu ndio hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuenda muda mrefu nikaanza kunyongwa na nguvu za giza. Mapepo sijui yalitoka wapi. Mimi nakumbuka siku ya kwanza nimelala kitandani, kitu kilikuja kikaninyonga hapa kwa shingo, kikanilalia hapa mfano wa paka. Nikajaribu kuita Yesu, hatokei. Najaribu kupiga kelele, kelele hazitoki. Nikashout karibu 2 hours niking'ang'ana. Mara ya mwisho ndio nilimanage kusema Jesus, na nikaruka juu, nikaruka kwa kitanda juu, nikagonga kitanda mpaka jirani akasikia, ambaye alikuwa kwa next room. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nikapo nikasikia roho inapiga, nikauliza Mungu ni kitu gani hiki? Asubuhi nilipoamka kutoka nje, nilikuwa ni zamani. Jirani akaniangalia akanichekelea, akaniambia Solomon, uko na shida. Wewe oa, wacha kurukaruka peke yako kwa kitanda wewe. Na ni manyoka zimeninyonga usiku, majini imeninyonga usiku. But after one week nikaibiwa mavazi. Kutoke hapo kukawa na series za ndoto mbaya. Nikajiona nikikimbia kwa makaburi, ninaogelea kwa sewage, ninakimbishwa na watu, ninajiona kwa mochari, ninasafisha miili za watu, ninafanya nini? Roho yangu ikawa tormented. Mimi sikutaka kuwa mhubiri na sikuitaka si ati kwa sababu ya nini na nini. Mimi kama Solomon binafsi sikuwa na laini ya hiyo. Aidha nilitaka niwe lawyer, niwe mtangazaji, na pia niling'ang'ana ng'ang'ana na assignments zingine ambazo nilitaka. Sasa ndio hivi vitu zimepitia. Kanisa nilikuwa nimekaa zaidi ya miaka 10 sijaenda kanisa, wakati nimejisikia nikiwa mtu mzima. Nilipoenda niliwachia kanisa class 6. Nimeenda nimemaliza secondary school, nimemaliza hapo, nimepata kazi kidogo, sikurudi kanisa. Na hiyo kitu ndio ilinifanya nikaanza kwenda kanisa. Nakumbuka hata wizi yangu ya kwanza ambayo niliiba, niliponyongwa sana, wizi yangu ya kwanza kuiba ilikuwa ni Biblia. Jirani yangu alikuwa anaishi mahali hapo, walikuwa wakipigana na mke wake kila siku wanapigana, na mimi usiku ninanyongwa na mapepo. Nilipoingia kwa nyumba yao, nilipata Biblia mbili imewekelewa juu ya meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza ilikuwa na shilingi 100, sijasahau mpaka wa leo, na ya pili haikuwa na pesa. Nikachukua ile ambayo haikuwa na pesa, nikatoka nayo, nimeificha kwa nguo kwa tumbo, nikaiweka kwa kitanda, nikaanza kusoma. Nilisoma from Genesis to Revelation. Kila siku ninasoma 4 hours, 5 hours. Hakuna kitu sikufanya kwa Biblia. Nakumbuka hata kuna mahali nilisoma nikaguzwa na kisa cha Elisha. Kulikuwa mahali pale watu walikuja wakasema maji haya ni machafu, ni makali, sijui ardhi inazaa mapoza, sijui inafanya nini. Elisha akachukua chumvi akaingiza kwa chombo kipya, akamwaga, akatakasa maji, kukapoa. Nikaifanya prophetic kwa nyumba. Nikapiga magoti, nikaomba, nikatafuta maji, nikatafuta chumvi, nikaweka hapo. Nikaambia Mungu, maisha yangu ni mateso, yamekuwa machungu Mungu, kama jinsi Elisha alifanya. Kuanzia leo na mimi Mungu ninajianointi na hii maji. Nikanyunyiza maji kwa nyumba, nikasema mapepo machafu yende, majini yende, nakatai laana, nakatai aibu. Nikaomba kama 1 hour, nikatoka jasho. Nikiwa nimepiga magoti chini, nilisikia tena nimeshikwa hapa kwa shingo, ndio nilinyongwa vizuri. Nikanyongwa vizuri na nimefanya prophetic prayers kwa nyumba. But confession ya Yesu sikutaka kuifanya. Bwana atusaidie sana. Nikaendelea kusoma Biblia, nikaanza fasting. Fasting yangu nafanya sija confess Yesu. Ninakaa hapo nikafunga weekend, Jumamosi, Ijumaa tukitoka kazi, nina fast Saturday, Friday jioni, Saturday inafuata, Jumapili ndio hiyo, naenda kanisa, narudi nafungua Monday. Hivyo by the time ninaenda kuconfess Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nakumbuka ilikuwa ni December 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikakiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikasikia hicho kitu kimetoka kwa kichwa na nikasikia nimepata certain peace, na nililia Eldoret. Nilikuwa nazunguka kwa streets za Eldoret, machozi inatoka. Nikapata certain peace. Kwa kipindi cha mwaka mzima nimekuwa tormented by demons. Sasa hiyo usiku maombi ambayo niliomba, niliomba maombi tu ya akili yangu, lakini niliomba maombi nikiambia Mungu, nimepata amani. Mungu nichukue tukuje tukae na wewe mbinguni. Kwa njia nyingine, Mungu ninaomba kufa. Kuna maombi mengine unaweza omba Mungu asiyaisikie. Kuna maombi za ujinga. Hata leo naongelesha wale mnaombaga maombi ya kiujinga ujinga na kuongea ovyo ovyo mbele za Mungu. There are some prayers Mungu hasikii. Sasa kama ningekufa siku hiyo, nani angekuwa nakuhubiria siku hii ya leo hii? Na leo hata bado nakataa roho ya mauti. Natangaza Mungu anipatie mafuta ya kuishi miaka 150 na nisizeeke na nisikunjane, nikae upright na macho isiende na meno isitoke kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia Mungu nisaidie, ninalia usiku, ninaomba, na hivyo ndio maisha yangu ilichange. Ndio.
Ndio nikaanza kujisikia roho ya maombi imekuja. Ndio Mungu akaanza kunitumia watu. Solomon nimekuita, Solomon nimekuita, kila mahali Solomon nimekuita, Solomon nimekuita. Ikabidi nijitafutie Mungu. Sasa Mungu alipozungumza na Jeremia, number 1, sikia vile alimwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeremia alipokujiwa na neno aliambiwa ya kwamba kabla wewe haujazaliwa tumboni, mimi nilikutakasa. Kwa njia nyingine alitengwa akiwa kwa tumbo ya mamake. Number 2, aliwekwa kuwa nabii. Ni Mungu alimuita nabii direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, akapatiwa instruction ya mwito wake. Akaambia kwamba akajitetea akasema, akaambia kwamba nilikutakasa nikakuwa kuwa nabii wa mataifa. Kwa njia nyingine international prophet. Sasa yeye huduma yake ilikuwa kitaifa, haikuwa huduma ya kiloko. Sasa yeye akalilia Mungu akasema, Mungu mimi ni mtoto, Mungu mimi siwezi hii. Akazungumza chenye alisema yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akamwambia, Mungu akamuongeresha akamwambia ya kwamba namna gani pale, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma. Number 1, hakutumwa kwa kila mtu, alienda kwa mtu ambaye alitumwa na Mungu. Watumishi wa leo na manabii wa leo wanaendaga kwa kila mtu. And that's why you are being wasted. Ndio tunapotezewa muda. Mungu akamwambia nitakutuma kwa wale nitakutuma, sio kwa kila mtu. Namba 2 akaambia nimekutenga kwa sababu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo tumetumwa, tunajitoa, tunajituma kwa watu ambao hatujatumwa. That's why kuna wakati nilizoea kuombea watu kwa barabara. Kila mtu ninakutana naye ninaombea. Mpaka siku moja Mungu alinikataza akaniambia, Solomon, sio watu wote utaombea. Wachana na wao. Hata leo kwa church unaweza ona nipite pite hapa niguza watu wawili watatu, wengine niwachane na wao. Hainisumbui. Niko kwa kazi yangu, kwa laini yangu. Lakini nikitumwa kukuwekelea mkono, hata mguu nitakuwekelea. Nitakuguza kwa jina la Yesu. Sasa wewe kwazika kwazika hapo ni peke yako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akazungumziwa na Mungu, akaambia nimekuweka nabii kwa mataifa. Bwana asifiwe sana. Alafu akasema, akamwambia nitakutuma kwa watu specific. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Namba 2, akaambiwa nitakupatia neno nililoliamuru. Sasa leo sisi hatuendi na neno ambayo tumeamuriwa, tunaenda na maneno yetu sisi binafsi. That's why leo kuna lying spirit inafanya kazi. Hata hapa Moi's Bridge roho ya uongo iko juu sana. Sababu sisi ambao tuko mahali hapa ni watu tunaangalia kwa macho tu. Nikiangalia hivi nione huyu dada hivi, niangalie huyu dada hivi, bas nimepata mahali pa kuchukua. Nilienda mahali fulani na mhubiri mwingine, siwezi sema ni nani. Nilipofika mahali pale nikamuintroduce, nikamwambia huyu mama anaitwa mama fulani, ni mfanyabiashara mkubwa sana na nashukuru Mungu aliniunganisha naye, pia amekuwa wa dhamana sana kwa huduma yetu. Nilipotoka hapo nikaenda, sijui alirudi nyuma yangu namna gani. Alirudi nyuma, akarudi kwa nyuma, akaenda akasimama nyuma hiyo mama. Sijui vile aliongea na vile alipewa namba. Sasa kila siku ni maprofesi kwa simu. Mungu ananionyesha, Mungu ananionyesha, Mungu ananiambia, Mungu ananiambia, Mungu ananiambia, Mungu ananiambia. Siku nyingine akamuita akamwambia tukutane mahali kwa hoteli fulani. Walipofika kwa hoteli akamwambia Mungu ananiambia unapimwa na unapitwa na wakati. Sijui ya vitu gani vitu gani. Huyo mama akamwambia wewe, mimi sijapitwa na wakati, niko kwa mpango ya Mungu. Alafu akamuuliza na wewe umeniita hapa, Pastor Solomon anajua umeniita mahali hapa. Yeye ndio baba wangu wa kiroho. Akasema wachana Pastor Solomon, hata sifanyi huduma na yeye. Akamwambia kama ufanyi na Pastor Solomon huduma na mimi sina sehemu na wewe. Alimwacha kwa hoteli akaenda. Si Mungu aniinulie watoto ambao wanajua haki yao. Sasa wengi tumedanganywa hapa. Kila mtu anakuja, nilikuwa naomba nikaona. Sio watu wote tutaona. There are some people even here in the church, I don't see them in spirit. Siwaoni. Kuna wengine hata hatujui mambo yote inaendelea kwa taifa. Lakini sasa siku ya leo nimekuonea, nimefanya huduma ambayo sio yako. Ndio nikaona mtumishi Kwanga akiambia watu ya kwamba mnapotea nyinyi wenyewe. Mnafanya huduma yenye Mungu hajawaitia. Mmejiingiza kwa nafasi yenye sio yenu. Wale manabii tuko na wao siku hizi, siku ya leo wamekuwa wainjilisti. Utaona kwa nyumba kwa nyumba, unaona wamejipeleka huku, wameenda sokoni, wameenda kwa nyumba za wenyewe. Nimekuja tu kusikia kukuombea. Wewe wacha ukumbafu na ujinga yako. Ni kazi gani unafanya yenye hujaambiwa na Mungu? Jeremia aliambiwa ya kwamba nitakutuma kwa watu na nitaweka neno langu ndani. Nilikutana na mwingine ameshika hivi mkono, wacha nisikie Mungu anasema nini kukuhusu. Anaanza kuongea, baba nipatie line yake, nipatie line yake. Wewe wachana, wewe nunua Safaricom, nunua Airtel, nunua Telecom, tafuta hiyo line, wachana line za watu. Wacha kujisumbua kwa jina la Yesu. Tunataka nishike line yake nijue. Wacha kujisumbua, sio kazi yako. Soma Biblia. Ni wapi Jeremia alienda kutafuta line ya watu? Alipewa neno na Mungu akapeleka. Ni wapi alienda kutembelea watu kwa manyumba, ametumwa kwa manyumba ya watu? Walipangwa.
Samueli ndiye aende afikie Sauli. Maandiko inasema ya kwamba ni Mungu alimwambia Samueli ya kwamba kesho kuna mtu nitakukutanisha na yeye. Akasababisha punda zilipotea huko. Punda zilipopotea huko, akamsukuma mbele, akatokea kwa barabara huko na akapata mtu wa kumpeleka. Akapelekwa, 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 akapata ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kina Ezekiel yale ambao walipitishwa. Isaya aliambiwa siku moja, ukisoma Isaya sijui ni 20 na ngapi, akaambiwa Isaya, toka kwa nyumba, tembea uchi soko mzima. Akakosa viatu, akatembea kitabiri chenye Mungu ameweka ndani ya wao. Alipewa na Mungu akatumwa. Sasa siku ya leo, wahubiri wa leo, watumishi wa leo, kwa mwito wa leo, hata wengine wajua waliitiwa wapi. Na that's why hata mimi kama baba kwa nyumba hii nimekuja kuongelesha watoto wangu. Ninajua kuna watu wameitwa na Mungu. Ninaongelesha hata wale wanatutazama kwa television, wanatusikiliza mahali popote wanatusikiliza. Ninajua kuna watu wameitwa na Mungu, lakini haujaitiwa kila mahali. Lazima tuombe specific locations. Ni wapi Mungu amekuitia? Ni wapi Mungu anakutuma? Ni wapi Mungu anakuzungumzia? Leo tamaa imeingia kwa nyumba ya Mungu. Watu wamejitoa kwa baba zao, wamejitoa kwa mama zao za kiroho, wamejikimbisha huko mbele, alafu jangwa inawapata. Unasikia wanaanza kusema Mungu ni Solomon anatufunga. Kuna mama moja alikuwa chini yangu hapa, akakaa hapa na nikapata huduma yake na nikamwongelesha kuhusu huduma yake, nikamwambia huduma yako ndio hii. Alafu akakuja akatabiri, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni ukweli ni mtumishi wa Mungu. Unaweza tumikia Mungu kwa maombi. Unaweza tumikia Mungu kwa kutoa pesa zako na mali zako. Unaweza tumikia Mungu kwa uimbaji, bado wewe ni mtumishi wa Mungu. Unaweza tumikia Mungu kwa kusavu watoto. Unaweza tumikia Mungu kwa asha. Unaweza tumikia Mungu kwa area yote, bado wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ikafika mahali alikuwa anajua mimi napenda kukaa kanisa usiku. Saa 8 ya usiku akakuja church. Kaambia pastor, nimekuja tunataka unifungue. Mungu amenizungumzia niende nifungue kanisa. Sasa ni Mungu gani mjinga anaweza kuzungumzia uende ufungue kanisa na baba yako hajui wa kiroho? Kwani Mungu hufanya kazi namna gani? Mahali hapa hata siku ya leo watu wakitumwa na Mungu nitajua wanatumwa. Kuna mtu niliwahi mwambia sasa wewe toka, nafasi yako imeisha, enda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walienda. Niko na pastor wetu Kajiado, tukakaa hapa, Mungu akaniambia mwachilie ende Kajiado, wakati wake umefika. Na nikambariki akaenda, kazi inafanya. Lakini hao makarienge hawa na mavichwa ngumu wanakujaga saa 8 ya usiku kama wachawi na wezi. Na wezi ndio wanatembeaga usiku na majambazi na makriminal. Akakuja usiku akaniambia, nikamwambia nimekuachilia. Alafu nikauliza Mungu, huyu umemwita? Akaniambia Solomon, ukimkatalia hapa atakupiga vita yenye hujawahi iona. Kumbe ameenda ametafuta mababa wa kambo na mababa wa majambazi wa kiroho huko. Mababa wengine huko wamemwagia mafuta, wamepanga ibada, wamemwekea hata wakamwambia tunakufungua, Solomon asikufunge, akuachilie uende huduma. Hajafanya huduma, amekuwa mwombezi kwa church, amemwagia mafuta, baadaye wakafanya ibada kumweka wakfu pale. Alafu ananiita ati mimi niende nikae hapo nishuhudie vile anaweka wakfu. Nani alienda? In fact nilienda mlima. Siwezi sindikiza ujinga na ukumbavu. Nilienda prayer center nikaomba huko mpaka jioni. Hiyo jioni akakuja nyumbani hatataki kuongelesha mke wangu. Amekuwa reverend direct. Reverend wa nani? Direct. Ambia mwenzako reverend wa nani? Direct. Akakuja akajifanya hapa hatataki kuongelesha mke wangu, madharau, anampita pita. Alafu ndio tukakutana akaniambia nashukuru ulitupatia viketi, ulitupatia nini? Sasa nikamuuliza na unaenda kufanyia huduma wapi? Mungu ananiambia huko mlimani, huko Matunda, huko Nangiri, huko Eldoret, akifanya fanya mkono hivi. Mungu anamwambia huko. Ni Mungu mgani anaongeaga uongo na ujinga na ukumbavu? Kukaa kidogo akaja akafungua kanisa hapa Moisbury hapa chini. Alafu akaanza kuzunguka kwa washirika wangu sasa. Mungu ameniita sasa, tokeni kwa Solomon, hajaitwa na Mungu. Alikuwa mwenda wazimu tauni hii. Kichwa ilirukia hii tauni. Ikaharibika, akapitia hali ngumu, akatoka, hata ndoa yake ikavunjika, sijui alienda wapi. Akakutana na pastor mwingine rafiki yangu. Najua Solomon ndiye ananiombea kinyume, Solomon ndiye ananifunga. Niko na vision ya cathedral ya 15,000 seaters. Nataka kujenga prayer center. Nataka kufikia mataifa. Ni saa ngapi nitaenda kuombea kama mama kamoja kenye akana akili nikafunge kwa mlima? Na hicho kitu wingi watu wengi hawajajua. Sisi hatuna time ya kuombea maombi ya kujiingiza kwa vita zako binafsi. Mwisho kukaharibika, kila kitu ikaharibika. Akahama akatoka akaenda. Hata wa leo inaelekea miaka 5 hajafungua kanisa. In fact kuna siku alikutana na mtu mmoja rafiki yangu, akamwambia Solomon, Mungu amemsaidia, anaendelea anahubiri kwa TV, kazi ya Mungu imepanuka, imeongezeka. Akaomba namba yangu ya simu akanipigia. Hello, Solomon, yuko mzima? Niko mzima. Nimepewa hii namba na mtu fulani, ameniambia ulifanikiwa kwa huduma, hata utasema hukufanikiwa. Nikamwambia ni ndio nilifanikiwa. Ameniambia unahubiri kwa TV. Nikamwambia niko kwa TV. Hey. Ameniambia, nikamwambia yote amekwambia ni ukweli. Hey. Si anipigie leo nimwambie pia hata niko na gari. Si nipigie leo nikwambie pia niko na gari. Akaongea.
Akaniambia mimi sijatokea, nilipitia. Alafu akaanza kuniambia, na ulikuwa unatuambia ukweli, kama ningekusikiliza singepitia chenye ninapitia. So sometimes tumepitia vitu tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hajaoleka kwa ndoa na anaweza shauriwa na mtu ameoleka kwa ndoa. Mwenye ameoleka leo na ako kwa ndoa leo anaweza shauriwa na mtu amekaa 10 5 years kwa ndoa amshauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo sisi tunaona hatutaki kushauri watu wengine, hawezi shauriwa. Solomon ananisumbua, ni kipawa changu anafunga. Huyu mhubiri ni kipawa changu anafunga. Kila assignment ina kazi yake. Sasa leo watu wengi wamepotea. Ndio Mungu akaambia huyu mtumishi, nimekutuma kwa mataifa. Alafu akamwambia assignment ambayo nimekupatia number 1 ni kubomoa. Ambia mwenzako kubomoa. Kazi ambayo nimekuitia, akamwambia number 1, angalia nimekuweka ili number 1, ambia mwenzako kung'oa, acha na kubomoa, kung'oa. Akapewa assignment ya warfare. Mahali popote alienda alikuwa anang'oa madhabahu ya shetani. Na leo tunainua watu hapa ambao watabomoa na kung'oa madhabahu ya shetani. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Namba 2, akapatiwa assignment ya kubomoa. Ambia mwenzako kubomoa. Akabomoa chochote kilisimama mbele. Namba 3, kuharibu. Akaambiwa na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu, nimekupatia mafuta ya kuharibu. Bwana asifiwe sana. Namba 4, akapatiwa mafuta ya kuangamiza. Ambia mwenzako kuangamiza. Akaambiwa sasa zingine ni uwe, nyonga zikufe. Kuangamiza ni kuidestroy, unaiharibu inakosa uhai ndani yake. Bwana asifiwe sana. Alafu akaambiwa nimekupatia na kujenga na kupanda. Unapoangusha hivi vitu zote, jenga ndoa yako, jenga familia yako, panda madhabahu ya Mungu, panda vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio ilikuwa assignment ya mtu anaitwa Jeremia. Ukisikia Mungu anakuambia huduma yako ni kama ya Jeremia, number 1, be ready for battles. Nasema be ready for battles. Ukisikia Mungu anakuambia assignment yako ni ya Jeremia, number 1, be ready kutumwa mahali sio pazuri. Jeremia hawakupewa hata chakula, walikaaga njaa. In fact Jeremia alizuiliwa mpaka kuoa. Mimi nimesoma hii Biblia vizuri. Mungu alimwambia na usioe hapa hata msichana hata mmoja. Kamkataza, kaa peke yako. Kwa hivyo ilikuwa ni huduma ya kutengwa, huduma ya loneliness. Sometimes afadhali sisi tumeruhusiwa kuoa. Kuna wakati niliomba nikaambia Mungu, mimi sitaki mke. Na nikalilia Mungu, nikaenda prayer center. Nikaambia Mungu nisaidie, nataka kufanya huduma ya Jeremia niwe peke yangu. Nataka kufanya huduma ya Paulo, hakuwa na mke, akae peke yake atabiri. Alafu Mungu akanizungumzia, akaniambia Solomon, kwa generation yako nitapitisha hii huduma ndani yako, haitatoka. Itakuwa kwa watoto yako, watoto ya watoto ya watoto yako. Enda uoe ndio nipeleke hii huduma kwa watu wengine, kwa familia yako. Sasa hata kwangu ukininyonga leo, freedom anakuja. Ukininyonga leo, wisdom wako mahali pale. Ukininyonga leo, praise yako hapo tu. Kizazi changu hakitakosa makuhani. Mungu akanizungumzia mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa walipitia mazingira yenye sio rahisi, lakini kwa sababu ya mwito number 1, Mungu walifanya chenye Mungu aliwaitia. Walipelekwa mpaka kwa wafalme, walisimamishwa kwa wafalme, walipitia vita vingi sana ambavyo Mungu aliwaruhusu, na hata kama wameitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, walingoja wakatumwa na Mungu. Ile kitu kimeua watu wengi siku ya leo. Namba 3 ama namba 4, watu wengi hawajatumwa na Mungu, wametumwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wametumwa na watu. Wewe kuja hapa, unatoka Matunda, kuja nimekutuma kwa pastor wangu huko. Wewe kuja hapa, unatoka mlimani, enda huko hivi. Wewe kuja hapa, unatoka mahali fulani, enda huko. Na wengine wametumwa na maadui, walikuja tu kwa anga wakakutoa mapema. Na kuna watu walitumwa na Mungu, wakaambiwa toka hapa uende. Mimi kwa huduma nilijua nitaanzia Mombasa. Nilipenda Mombasa, hata wa leo ninataja Mombasa na niliishi Mombasa. Na Mungu alinizungumzia nikaombea Mombasa kwa muda mrefu. Alafu wakati nilikuwa naombea Mombasa, kuna siku moja Mungu akatuma nabii fulani, mama moja alitoka Malindi. In fact nilienda mkutano Malindi. Huyo mama akaniambia, Solomon, Mungu ananiambia naenda kukutenga kwa muda fulani. Na katika kukutenga ndio Mungu atakuongeleshea mahali unaenda. Nilitoka Malindi nikaenda mahali panaitwa Lamu, pale Lamu Island, mahali panaitwa Hindi. Nikakaa huko for a period of 1 year. Sasa kazi nilienda huko si kurudishwa kwa watu. Nilienda kulima, nikaenda kupanda mahindi huko, tukapanda njugu, tukapanda nini, tukafanya nini kwa kipindi cha mwaka mzima nikiwa huko. Ndio nilipokuwa ninakaa huko, sauti ya kwanza niliambiwa rudi nyumbani kwenyu uoe. Nikarudi, Mungu akanisaidia nikafanya harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya pili nikasikia, nikaambiwa toka sasa nenda mlima tena ufunge. Nilipoenda mlima nikafunga siku 40. After 40 days ndio Mungu aliniambia enda Moi's Bridge. Enda anzia Moi's Bridge. Ndio nikakuja nikajipata Moi's Bridge. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kusema namna hii, tulipoanza Moi's Bridge kanisa hapa tulikuwa watu wachache sana. In fact we were about 5 people. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo kipindi tukang'ang'ana, tukapitia mateso, tukapitia aibu, tulikosa chakula, tulikosa nini, tulidharauliwa na watu, tulikosa mavazi, mambo yote ambayo mtu anaweza pitia, lakini Mungu hakuturuhusu tulale njaa, Hakuna siku Mungu alituruhusu. Anytime God sends you to a place, hawezi lala njaa, hawezi kufungukiwa. Hata kama tuling'ang'ana kulipa nyumba, sikuwahi fungiwa nyumba. In fact, nyumba ambayo nilikuwa nimeishi ya bei kali ilikuwa Eldoret, na nimetoka kwa huko ndani vijiji vijiji huko nje. Nyumba zilikuwa tunaishi tunalipa 300, 400, 500. Sasa wakati nimekuja nimekaa kwetu miaka 2. Sasa kufika pale nyumba yangu ya kwanza, mama akatafuta akazungumziwa na Mungu, mke wangu. Alipozungumziwa na Mungu tuhamie, wakati wetu wa kuhama umefika. Mimi nikaresist sababu nilikuwa nafikiria hiyo pesa itatoka wapi. Akakuja akatafuta nyumba akachukua. Rafiki yake akamtumia shilingi 3,000. Alafu tukiwa tumekaa akaniambia ni wakati wetu wa kuhama na hata nimepeana deposit kwa nyumba, nimebook nyumba. Nikamuuza nyumba ya 3,000, na wewe unajua hata 200 kupata ni shida. Kuna mahali tulienda naye siku moja, mama moja akatununulia soda ya shilingi 100, hii soda ya shilingi 50 50. Yeye anaomba Mungu usaidie huyu mama atupatie hii pesa, anatununulia soda ya 100. Soda, ambie mwenzako soda ya 100. Anafunga, Mungu saidia huyu mama atupatie pesa hii. Kwa njia nyingine kung'ang'ana. Chakula ilikuwa ni shida. Tulijipaka mafuta ya mboga.